Mfano, askari polisi anamwandika maelezo shahidi wake, shahidi kituo cha polisi anapokuwa anamwandika maelezo, wakati mwingine tunakuwa na ile
Haya, kusonga mbele tuko na Assistant Inspector Saidi Luwango kutoka Jeshi la Polisi la wilaya ya Bagamoyo. Yes?
Naam, nafikiri. Na aina nyingine ya ushahidi ni ushahidi wa kimazingira. Hii ni aina pia ya ushahidi katika aina za ushahidi, na mfano wa ushahidi wa kimazingira ni kwamba labda kuna tukio limetokea la nyumba kuungua moto,
Ndio.
lakini kabla ya dakika 10 zilizopita tumemuona mtu fulani akipita na dumu la mafuta ya petroli akiwa anapita yale mazingira na labda ameshika kiberiti ama ameshika nini.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukasema ni baadaye akikamatwa yule mtu na vielezo vingine. Kwa hiyo ushahidi wa kimazingira mara nyingi huwa unasaidia kusapoti ushahidi mwingine kwamba licha ya kuwa kwamba amekamatwa na hili dumu la mafuta ama amekamatwa na kitu chochote ambacho kinathibitisha yeye amefanyaje, amechoma ile nyumba moto, lakini pia tulimuona alipita na petroli maeneo haya.
Amehusika, yes.
Au kwa mfano tunasema kwamba mtu fulani kafanya tukio la unyang'anyi maeneo ya Mapinga, lakini katika kumkamata yeye anasema mimi siku hiyo na tarehe hiyo nilikuwa sipo Mapinga, mimi siku hiyo nilikuwa niko Chalinze. Kwa hiyo kuna mambo ya kiupelelezi ambayo sisi polisi tunafanya. Wakati mwingine tunaangalia hata location ya simu yake kipindi kile alipokuwepo, kwamba yeye anasema alikuwa yuko Chalinze kwa muda ule na saa ile, lakini ukimwangalia kwenye location, ukienda kwa wenzetu kwenye mitandao ya simu unamkuta anasomeka muda ule na dakika zile, anasomeka alikuwa yuko Mapinga. Kwa hiyo ni ushahidi fulani wa kimazingira ambao unaweza ukasaidia kusapoti ule ushahidi mwingine. Kwa hiyo ushahidi wa mazingira ni ushahidi wa kimazingira, ni ushahidi ambao unahitaji nguvu ya, yani unahitaji support ya ushahidi mwingine.
Okay, basi tunazidi kusonga mbele hapa. Nambari ya kutuma ujumbe ni 0783118619. Unaweza ukanitumia ujumbe wako na pia unaweza ukauliza swali, lakini dakika ni 40. Hebu tuende kwenye key point. Umuhimu wa shahidi kutoa ushahidi katika kupambana dhidi ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia, umuhimu wake ni upi hasa?
Labda pia napenda kutumia fursa hii kumweleza msikilizaji ni kwamba jeshi la polisi kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tunaendelea kupambana na mapambano dhidi ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia.
Ndio.
Na ili kuweza kufanikisha juhudi hizi lazima wananchi pia tuweze kupata support yao, tuweze kupata nguvu yao, tuweze kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kutokomeza jambo hili. Tukiwachia vyombo vya ulinzi na usalama, kwa mfano tukiachia jeshi la polisi peke yake ama wizara peke yake, ni kwamba haiwezekani.
Yes.
Zipo hatua ambazo zitachukuliwa. Lakini kama yule shahidi amekuja na ameona kabisa kwamba ukweli uko hivi, na yeye pale, kwa sababu shahidi anakuja pale anakula kiapo kwa Wakristo wanakula kiapo, kwa Waislamu wao wanathibitisha, ambao kwa tafsiri ya haraka haraka wote tunakula viapo. Maana yake ni kwamba kama yule shahidi anaona kabisa ukweli wa jambo uko hivi, anaweza akabadilika.
Yes. Inaruhusiwa.
Inaruhusiwa, anabadilika, ili mradi tu kwamba pale azungumze ukweli. Yaani akibadilika akizungumza uongo, maana yake atachukuliwa nini?
Okay.
Atachukuliwa hatua.
Hatua.
Kwa hiyo sasa wewe nini unapaswa ufanye? Maana yake mahakama pale itakupa nafasi ya kumhoji yule shahidi. Kama unaona anakukandamiza wewe, kwa hiyo utapewa nafasi ya kuweza kumhoji ili ku clear ile doubt ambayo iko pale.
Okay.
Yeah.
Unaweza ukamtolea mama yako mzazi ushahidi?
Yeah, unaweza.
Na hili swali nilikuwa naliwazaga kweli. Endapo labda mama yako amefanyiwa kitendo, labda imetokea tu kesi yoyote, na tukiachana na hiyo masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, au hata kama amenyanyaswa kijinsia pengine na baba yako au na mtu mwingine, unaweza ukamtolea ushahidi ndugu yako wa damu?
Yeah, sheria inakutaka utoe ushahidi.
Inaruhusiwa.
Inaruhusiwa kutoa ushahidi kwa sababu ili haki ipatikane ni lazima wewe utoe ushahidi.